Ipo kusudi kubwa. Hakuna siku ambayo mimi niliwahi kuombea safari ya kuja huku Marekani. Mamangu anajua, alikuwa akinihimiza sana, tuombe. Kesho tutafunga kwa ajili ya safari yako ya kuja huku, nikute huku. Namwambia okay, tutaomba. Mimi naombea mambo mengine kabisa, yeye anajua. Alikuwa akitabika sana. Mpaka Mungu alifika hatua akamwambia, huyo ambao unamhitaji huko bado nina haja naye huko Afrika. Hadi akaambiwa, yeye mwenyewe ni shahidi, akaambiwa ushanisumbua sana kwa ajili ya mtumishi wangu, nitamuua sasa, wewe utamkosa, mimi nitakuwa naye. Ilifika hiyo hatua. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa sababu ilikuwa tu ni ghafla tu, nilikuwa sitegemei, Mungu akawa amenileta huko. Kwa hiyo naelewa kwamba kuwa kwangu hapa na namna ambavyo naona watumishi wa Mungu hakika inanijenga sana. Amen. Na nipa matumaini makubwa. Pia nashukuru kwa kupewa kibali cha kusimama hapa. Sijawahi kusimama hapa hii madhabahu, lakini baadhi ya watu nishawahi kukaa nao na tukaongea maneno ya Mungu kwenye chumba cha maombi, wapo wanaoelewa hichi. Amen. Kwa hiyo siko mgeni kwa watu wengi, niko mgeni kwa watu wachache sana. So bila kupoteza muda, kuko somo muhimu sana ambalo Roho Mtakatifu ametamani tulizungumze. Somo muhimu sana. Hili somo limeandikwa kwa Kiingereza, lakini tutaliongea kwa Kiswahili.
That's it.
Andika kitu kimoja,
Write something.
Kingdom Mindset.
Kingdom mindset.
Sijazoea kuhubiri nikiwa na mkalimani. Lakini nitajitahidi.
I'm going to do my best.
Okay. Kingdom Mindset.
It's kingdom mindset.
Wangapi ambao wana daftari?
How many of y'all have books?
1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
Kwa watu wote hawa.
It's almost everybody, right?
Hicho ni kiwango cha ajabu sana ambacho nitawaeleza huku mbele katika mafundisho.
It's
Alafu utaona athara kubwa ya kukaa bila kuandika kanisani.
an incredible thing that I'm going to show you years ago, and I will show you the effect of not having a book in church.
Okay. Kingdom Mindset.
Kingdom mindset.
Katika neno kingdom
In the word kingdom,
kuko maneno mawili.
there's two things.
Kuna neno king
There's king
na kuna neno dom.
and there's dom.
Ukisema king maana yake umesema mfalme.
When you say king, you say king.
Ukisema dom
And when you say dom,
ni neno la Kigiriki lililopachikwa kwa Kiingereza
it's a Greek name that has been translated in English.
ambalo kwa Kiingereza litafsiriwa ni dominate.
In English, it's translated as dominance.
Kwa hiyo ukisema kingdom maana yake unasema mfalme anayetawala.
When you say kingdom, it means a king who dominates.
Maana ufalme ni mfalme anayetawala kwa tafsiri ya Kiingereza.
Kingdom means is a king who dominates.
Ukisema mindset
When you say mindset,
kuko maneno mawili pia.
there's also two words.
Kuko neno mind na kuna neno set.
There's mind and there's set.
Ukisema mind unasema akili.
When you say mind, you talk about the brains.
Ukisema set ni neno ambalo linatokana na settings, mipangilio au taratibu.
And when you say set, it's all about settings. Settings or the arrangements.
Kwa hiyo ninaposema kingdom mindset,
And when I'm talking about kingdom mindset,
nataka nieleze kwa namna, sijui Kiswahili kinakaaje, lakini ni akili za mfalme anayetawala kimipangilio.
when I'm talking about kingdom mindset, it's about a king who dominates in arrangements.
Akili za mfalme anayeweza kutawala kimipangilio. Kwa lugha nzuri, anayeweza kuratibu vitu kimkakati.
It's about the king who does everything
Mkakati ni kuratibu.
in order.
Okay.
Okay, thank you.
Sasa
And now,
ukija kuangalia neno kuu
If you look a big word,
na ambako tutaingia kwa undani,
where we're going to go deep,
tutashughulika na akili za mfalme,
we're going to talk about the mind of the king.
kwa sababu akili ndicho kiini,
Because the mind, it's the deep, it's the foundation
ndio msingi wa jinsi ya kuendesha ufalme
on how to rule the kingdom
na kuusimamia ufalme.
and how to stand for the kingdom.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Okay. Sasa naomba tuseme hivi, lengo la somo
Let's say the reason for the theme
kurudisha sura ya Mungu.
is to bring back the face of God.
Kurudisha sura ya Mungu.
To bring back the image of face of God.
Katika yote ambayo nitakuwa nikizungumza kuhusiana na akili,
In everything I will talk about the mind.
nitakuwa nalenga sana kurudisha sura ya Mungu.
I'll be talking about bringing back the face of God.
Twende kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza na mstari wake 26.
Let's read from Genesis chapter 1, verse 26.
Mtu mmoja atusomee hapo tafadhali.
Somebody to read for us.
Mwanzo sura 1 mlango wa 26, neno la Mungu linasema hivi.
Ndio.
Mungu asema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama, nchi yote pia, kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Mfano wetu kwa sura yetu, samaki wa baharini, ndege wa angani na nyama na nchi yote na kila chenye kitambaa na kila kitambaacho juu ya nchi. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen. Praise the Lord.
Mungu akasema kwamba tumfanye mtu kwa sura yetu
God said, let's make a man in our likeness,
na kwa mfano wetu wakatawale.
so that they can rule.
Naomba nisikilize kwa makini sana.
Listen to me carefully.
Hello, wakatawale.
Hello? So that they can rule.
Sio tukatawale nao.
Not that we can rule with them.
Sio wakatawalane.
So not that they can rule each other.
Sio tukawatawale.
Not that we can rule them.
Wakatawale.
So that they can rule.
Manake kwamba kila mmoja aweze kujisimamia katika eneo lake na kila mmoja aweze kuendesha ufalme wake.
This means everybody can stand on his own and everybody can rule his kingdom.
Kwa kusudi la Mungu, masuala ya kutawalana katika mpango wa Mungu wa umilele kabla ya kuumba dunia haukuwepo.
The thing of ruling each other before in God's plan wasn't there.
Na ndio maana hata swala la mwanaume kumtawala mwanamke ni baada ya kutenda dhambi.
And that's why a man ruling his wife happened after they sinned.
Utanibishia, lakini Biblia inasema kwenye sura ya 3 pale, baada ya mwanamke kukosea, Biblia inasema kwamba kwa sababu umetenda haya, tamaa itakuwa juu ya mumeo, naye atafanya nini? Atakutawala.
You may go against me, but the Bible says in chapter 3 that after they sinned, then God tell them, the man is going to rule you.
Manake haikuwa hivyo. Kwa hiyo kusudi la Mungu ilikuwa kwamba kila binadamu binafsi
The reason for God, so that a man themselves,
kwa kutumia akili zako uweze kutawala.
using their minds, you can rule.
Amesema tumfanye kwa mfano wetu na kwa sura yetu
Let's make him in our likeness and image so that they can rule.
waweze kutawala. Mungu kumpa mwanadamu utawala,
God giving man the reign,
alikuwa ameshaamini kwamba nimeweka sura yangu ndani yake.
he believed that he put his image in that man.
Mungu hangeweza kumpa utawala kama hakuna kitu ambacho alikuwa amekiweka ndani ambacho kingeweza kuendesha ule utawala.
God couldn't bring the kingdom if he didn't put anything inside that could rule the kingdom.
Aliweka sura.
He brought the image.
Na nataka nikuonesha sasa sura ya Mungu aliyoiweka ndani ya mwanadamu.
I want to show you the image of God in human.
Nimezungumza habari za akili.
I'm talking about the mind.
Akili
Mind,
ni uwezo wa asili aliyoweka Mungu ndani ya mwanadamu.
it's a traditional capability that God put in a man.
Akili sio ubongo. Ubongo.
Mind is not the brain.
Yeah. Sio ubongo.
It's not the brain.
Ubongo ni kitu ambacho kiko physical, kinaonekana.
Brains is something that is physical. You can see it.
Kinaweza kuguswa, kinaweza kutolewa kikawekwa pembeni, kikarudishwa.
You can touch it. You can take it and put it aside and put it back.
Kwa hiyo sio kitu ambacho
So it's not something that
ni kiini cha kuendesha ufalme.
is deep to rule the kingdom.
Na ubongo kwa wanasayansi
The brains, according to the scientists,
ni uwezo unaosafirisha taarifa ndani ya mwili wa mwanadamu
it's a capability that transfers information in the body of a human and to bring back memories.
na kurudisha kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini akili ni uwezo wa asili
But the mind, it's a traditional capabilities
wa kuweza kufanya mambo matatu.
so that you can do three things.
Ni uwezo wa asili unayemfanya mwanadamu kuwaza.
It's a traditional capabilities that can make a human to think.
Kuwaza ni kugundua jambo.
To think is to find out something.
Biblia yani inasema, naendelea kurudia kusema akili ndani yake mna vitu vitatu.
I'm talking the brain. There is three things.
Cha kwanza ni mawazo, ambayo ndani ya mawazo
The first thing is thinking. In those thoughts,
mna kitu kinachoitwa kugundua.
there's something that is to find out.
Nilikuwa ninawaza na nimepata wazo.
I had an idea.
Manake kwamba huyu mtu kuna kitu ambacho amekigundua, si ndio?
This means there's something they find out.
Ndani ya akili mna kitu kinachoitwa ufahamu.
In the brain, there's something that is called awareness.
Ufahamu kwa Kiingereza ni understanding.
Understanding.
Manake ni uelewa. Kwenye akili ndiko kuna kwaga kuelewa.
Understanding. In the mind, there's where there's understanding.
Lakini pia kwenye akili
Again, in the mind,
kuna kitu kinachoitwa fikra. Fikra, fikara, kufikiri.
there's also about thinking or thoughts.
Okay. Fikra ni uwezo unaomsaidia mwanadamu kupambanua.
Thoughts, its ability for a human being to find out.
Kwa hiyo hivi vitu vyote vinapatikana ndani ya akili ambayo ni uwezo wa asili.
These all things are found in the mind, which is a traditional capability.
Na ndivyo vitu vinavyomfanya mwanadamu kuwa mwanadamu.
And these things make a human being a human being.
Na ndivyo vinavyomfanya mwanadamu kuweza kutawala.
And those are the things that makes a man rule.
Shetani akitaka kumfunga mtu
When the devil want to capture somebody, they don't take the brains.
hafungi ubongo, anakuja kufunga akili ili kwamba kuweka barrier
He come and captures the minds so that he puts a barrier
ya kitu chochote cha kimungu kutokuingia.
for anything that is godness to enter.
Okay, Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa nataka nikuoneshe jinsi unaweza usielewe jinsi ya namna ambavyo Mungu alivifanya akili kuwa sura.
I want to show you how God put the mind to be a face.
Angalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 2 na mstari wake wa 19.
Let's look in Genesis chapter 2, verse 14.
19.
19 inasema, Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi
19.
Aha.
kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje.
Mhm. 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 Mhm.
Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
Mhm. Ndilo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Praise the Lord.
Unaweza kusoma?
Oh, okay. Let's read Genesis chapter 2, verse 19. And it says, The Lord God formed out of the ground every wild animal and every bird of the sky, and brought each to the man to see what he would call it. And whatever the man called a living creature, that was his name.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika huu mstari unaweza usione kitu ambacho nataka nieleze,
In this chapter, you can't see what I'm trying to explain.
lakini unisikilize.
But listen to me.
Biblia inasema hivi, Bwana Mungu akamfanyiza
The Bible says, the Lord God made
kutoka katika ardhi kila aina ya mnyama
through the ground all kind of wild animals,
wa kufugwa,
kept
wa porini, ndege wa angani, nyama zilizoko baharini, zote akazisogeza kwa Adam.
wild animals, the birds, everything in the sea. He brought everything to Adam.
Biblia inasema hivi, ili aone atawaitaje.
The Bible says, so that he can see what to call the animals.
Neno ili aone
The word so that he can see.
yalikuwa ni majaribio ya mbingu pamoja na viumbe alivyoviumba Mungu mbinguni, Juu ya mwanadamu,
It was a attempt of the things that created by God to the man,
ili aone kwamba alichokiweka ndani ya mwanadamu,
so that he can see what he put in the human.
je, kinaweza kufanya huyu mwanadamu ausimamie ufalme?
Does it make the human to be able to rule the kingdom?
Yalikuwa ni majaribio na matamanio makubwa ya Mungu kutaka kujiona ndani ya mwanadamu.
It was a tempting that God wanted to see himself in a human being.
Mungu alikuwa na haja ya kujiona
God wanted to see himself
kwa sababu amemfanya huyu mtu kwa sura yake,
because he made a man in his image.
so hawezi kumwingiza kazini bila kumfanyia majaribio.
He can't put him to work without testing him.
So Mungu anakaa pembeni baada ya kumuita nyama zote.
God just set aside,
Mungu akumwambia
after calling all animals,
kwamba nitakuambia kwamba uwaite majina.
he didn't tell them, I will tell you the name.
Biblia inasema kwamba Mungu alimfanyia tu, akafanyia kutoka kwenye ardhi,
The Bible says he made them through the ground and he set aside.
akakaa pembeni. Sasa baada ya kukaa pembeni, akaanza kufanya majaribio
When he set aside and started making some tempting,
ya kutamani sana kuona
trying to see his likeness in a human being,
sura yake ndani ya mwanadamu. Manake kwamba Mungu akikutazama anajitazama.
which means God, when he sees you, he looks at himself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mungu akikuona wewe, manake na yeye pia anajiona, kwa sababu amekufanya kwa sura yake.
When God sees you, he sees himself. Because he made you in his image.
Sasa akatamani kuona kwamba huyu mtu nimeweka kitu ndani yake, nione,
He wanted to see the thing that he put in a man to see.
nijaribu kuona kwamba mimi nikoje mimi Mungu kupitia huyu mtu niliyemfanya.
He wanted to see, how am I God through this man?
Akasema ni aone kama atawahitaji.
He said, let me see what is going to call them.
Unajua kilichotokea?
You know what happened?
Uwezo ambao ulikuwa ndani yake ambao ndio akili,
The ability that was in the man that was mine,
alianza kuita mnyama mmoja mmoja jina, mmoja mmoja jina, ndege yoyote unayeijua duniani aliita jina,
he started calling animals each name. Each bird you know on earth, he called it.
na lilivyobaki likabaki vile vile mpaka leo.
And it remains the same till today.
Kasamaki kokote unakokajua,
Any bird that you know, a fish, he called a name.
yeye aliita jina. Mungu akajiamini akasema kweli
God was proud of himself and said, yeah.
kweli hapa huyu anaweza kutawala.
Yeah. He said, this can rule the kingdom.
Nakwambia Adamu angeshindwa na ule mtihani wa kuita jina,
If he could have failed the test,
nakwambia kweli Mungu angerudia kuumba,
God could have gone back to creation.
angerudia tena kwa sababu hasingeweza.
He could create it again.
Mungu angesema hichi kimoja hichi kitaharibu ufalme mapema.
God could say, nah, this one is going to ruin the kingdom.
Nirudie tena.
Let me do it again.
Lakini baada ya hapo kumaliza kuita majina, Biblia inasema kitu kimoja kizuri sana, mstari ule ule, sura ile ya pili mstari wa mwisho,
But after that, after calling the name, the Bible says, the last verse, the last word.
anasema Mungu akasema chochote alichokifanya natazama ni chema.
God said everything that he did looks good.
Ina maana kwamba Mungu alikubaliana na kazi aliyoifanya, alikubaliana na kazi ya mikono yake juu ya mwanadamu.
God agreed with the work. God agreed with his work of human being.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba akili ni kiini kikubwa sana.
We're talking about the brain is a big or great thing.
Na akili hazikuwagi zinakaa kwenye ubongo, nasema tena.
The mind is not in the brain.
Akili huwa zinakaa kwenye nafsi ya mwanadamu.
The brain lives in the soul of a human.
Nikisema nafsi nimezungumza moyo.
When I'm talking about the soul, I'm talking about the heart.
Sio moyo unaosukuma damu.
Not the heart that pumps blood.
Moyo unaosukuma damu ni moyo ule wa nyama ambao pia unatolewa, si ndio?
The heart that pumps blood is physical.
Moyo unaozungumza Biblia ni moyo ambao ni utu wa ndani.
The heart is talking about the Bible is the soul.
Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote, nitapazungumzia hapo.
The Bible says, take good care of the heart.
Lakini ukiangalia kwenye Mithali sura yake ya 10 na mstari wake wa 8,
When Luke Proverbs chapter 10 verse 9, the Bible says,
Biblia inasema hivi: aliye na akili moyoni mwake atapokea maagizo.
whoever have the mind in his heart will get
Ina maana kwamba Akili zinakaa kwenye nafsi ya mtu ambao ni kwenye utu wa ndani.
Which means the mind lives in the soul.
Kwa hiyo shetani akitaka kukupiga,
So when the devil wanna hit you, he doesn't follow your brain.
hafati ubongo wako, anafuatilia sura ya Mungu iliyoko kwenye nafsi ya mtu.
He wants to see the likeness of God in that human.
Ndipo sasa utakuja kuelewa Yesu baada ya ufalme wa Mungu kupotea duniani.
That's when you understand Jesus, after the kingdom of God vanished on earth.
Nitapazungumza kwa nini ilipotea.
I'll talk about it why it vanished.
Neno lake la kwanza kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya 4 mstari wake 17, kabla hajazungumza vitu vingine vyovyote, ile tu kutoka kwenye mlima kule ambako alikuwa jangwani kuomba,
His first word in Matthew, before he said anything, after coming from the mountain where he was praying,
yeye kufika mlimani, mahubiri yake ya kwanza, neno la kwanza kutamka, alianza kusema hivi, tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia.
his first preaching was the first word. He said, repent, because the kingdom of God is near.
Lakini Kiswahili akisemagi vizuri. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza inasema hivi, repent for the kingdom of God is at hand.
The Swahili doesn't say good. If you read the Bible, inasema tubuni kwani ufalme wa Mungu uko karibu.
Yaani mko nao.
He says it's here.
Ina maana kwamba aliyetabiri kwamba ufalme wa Mungu unakaribia alikuwa ni Yohana, si ndio?
This means the one who prophesies about the kingdom is John.
Manake sasa ujio wa Yesu, manake ufalme wa Mungu ulikuwa umeshafanya nini?
The coming of Jesus, which means the kingdom of God is here.
Umeshafika. Isingetakiwa kuwa tena ufalme wa Mungu unafanya nini? Unakaribia.
It wasn't like the kingdom of God was soon.
Ujio wake, yani presence yake yeye, manake ufalme wa Mungu ulikuwa umeshafika.
The kingdom of God was there. Which means the kingdom of God was there.
Ndio maana kwenye Luka sura yake ya 12 na mstari wa 33 anasema kwamba msiogope enyi kundi ndogo, maana baba yenu ameona ni vyema wape nini?
That's why Luke says,
Ufalme.
it says that don't be afraid because the God gives you kingdom.
Amen. Kwa hiyo uwepo wake tayari ufalme ulikuwa umeshakuwepo.
Because the kingdom was here.
Ndio maana amesema kwamba mkiona natoa pepo kwa nguvu za Roho Mtakatifu, mjue kwamba ufalme wa Mungu umeshawafikia.
That's why I said if I take the demons out by the Holy Spirit, no, the Holy Spirit is here.
Amen. Maana tayari ufalme ulikuwa umeshakuwa. Sasa yeye akaanza kuona hapana, ufalme hauwezi kuendeshwa na mazezeta.
He said, nah, the kingdom can be ruled by dumb people.
Kitu cha kwanza ni kutubu.
The first thing, you must repent.
Kutubu
Repent.
kwa Waebrania wanasema hivi,
In Hebrews they say,
toba.
Toba.
Mwisraeli kwambia toba na uko mbele yake, manake geuka.
If they say Toba,
Geuka.
change.
Manake ulikuwa hivi, geuka. Yaani Mwisraeli kwambia toba, yaani geuka.
They say it was like this, change. Toba means change.
Sasa ili neno toba kwa Kiingereza mnasikia anavyosema, amesema repent.
This Toba means, in English, repent.
Ukienda kwenye version mbalimbali na ukifuatilia meaning za word,
If you go to the meaning of the word,
utakuja kuona neno repent ni ku change the way you think.
you find out repent is to change. Badilisha jinsi unaona, mtazamo.
Yaani kubadilisha namna unavyofikiri.
It's changing the way you think.
Ndio maana neno repent, na ndio maana neno kwa kutubu.
That's what repent means. And that's what repenting means.
Kutubu sio kuungama, na kutubu sio kukiri.
Repenting is not about confession. Repenting is not about saying it.
Kutubu ni kubadilisha akili.
Repenting is changing the mind.
Kutubu ni kubadilisha fikra.
Repenting is changing the thoughts.
Kutubu ni kubadilisha wazo.
Repenting is changing the notion.
Kutubu ni kubadilisha namna ulivyoweza kuelewa.
Repenting is changing the way you understood.
Ndiyo kutubu.
That's to repent.
Biblia inasema kwamba mbinguni kuna furaha kubwa
The Bible says there is great happiness in heaven if one person repents.
mtu huyu mmoja tu anapotubu. Mbinguni hawezi kuwa na furaha juu umefika hapa na kusema nimeokoka, mimi napenda Yesu, toka leo nimekubali kuokoka.
The Bible can be happy because you say I love Jesus.
Hapana. Unaweza ukafika hapa na ukapigizia.
No, there can be no happiness.
Mbinguni wanapiga vigelegele fikra za mtu
In heaven, they ululate when the minds of people change.
zinapobadilika. Akili za huyu mtu ambazo zilikuwa zimelemaa, ambaye yeye alikuwa amepewa ufalme na sura ya Mungu ilikuwa ndani yake ilikuwa imechafuliwa na uovu.
The mind of the person that was crippled, who was given the kingdom, the likeness was there but tarnished by evil.
Sasa hii sura hii inaporejea katika uhalisia wake, ndipo mbinguni wanakuwa na furaha.
When this likeness in its reality, that's when heaven are happy.
Sijui mnanielewa?
I don't know if you understand me.
Naona bado
I see like you haven't understood me.
sijaeleweka. Kama unanielewa, punga mkono naomba.
If you understand me, wave your hand.
Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Alianza kwanza tubuni, manake badilisheni nini?
He said repenting, change your mind.
Fikra. Kwa sababu gani? Shetani alipoingia duniani
Because when the devil came to the earth,
alibadilisha mifumo yote ya ufalme wa Mungu.
he changed all the ways of the kingdom of God.
Akaanza kufanya Kazi na ufalme wake.
He started working with his kingdom.
Na hicho kilifanya pia akili za mwanadamu kuweza kubadilika kutoka katika hali ya asili kuingia katika hali ambayo sio asili.
And that changed the human mind from the tradition and not to be tradition.
Sasa yeye alipoweza kuona akasema hapana, aina ufalme nilionao sio namna ya ufalme huu wanaoishi wa Kirumi.
And when he saw, he said, the kingdom I have is not the kingdom that the Romans live.
Nimekuja na ufalme wa mbinguni ambao una mifumo tofauti na hii ambayo nimeikuta.
I've come with the kingdom from heaven that have structure that is different from this one.
Sasa akasema hapana, hao watu hawawezi kuuelewa huu ufalme.
I said, no, these people, they can't understand my kingdom.
Na ili wauelewe huu ufalme ambao nimeuleta, kitu cha kwanza ni mabadiliko kwanza ya akili ya mfalme huyu.
So that they can understand the kingdom, the first thing, there should be the change of the mindset of the king.
Mabadiliko kwanza ya akili, kwa sababu mabadiliko isipokuwepo ni ngumu kuuelewa huu ufalme ambao nimeuleta.
The change of the mind of the... If you don't change your mind, it's hard to understand the kingdom.
Ni ngumu hao watu kuweza kuupata na kuunasa ufalme ambao nimeuleta.
It's hard to understand the kingdom.
Akaanza na akili.
You start with that.
Lakini kitu cha kushangaza cha ajabu,
But an incredible thing,
aliishi na wanafunzi wake wote mpaka siku wanataka kuondoka, walikuwa hawajauelewa ufalme alioleta
he lived with his disciples until when he was about to leave. They didn't understand the kingdom
mpaka leo.
until now.
Ndio leo watu wengi kanisani
That's why many people in church,
unaweza kuambia unaamini Yesu.
they can say, I believe God, yeah.
Hivi Yesu kweli unamuelewa?
Do you understand Jesus?
Simuelewi.
I don't understand him.
Anachojua tu kwamba alikufa msalabani akafufuka, imetosha.
What I know, he died on the cross and he rose from the dead, and that's it.
Lakini kuna mambo mengi sana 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 ndani ya ufalme wa Mungu ambao unatakiwa uyaelewe ili umuelewe Yesu.
But there's so many things in the kingdom of God that you should understand, so you can understand Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ukiangalia kwenye kitabu cha Luka, uandike tu kwenye sura yake 24 na mstari wake 45,
When you look in the book of Luke, just write 24 and 44 or 45, I mean.
alikuwa akieleza habari za kuondoka kwake kutoka duniani kwenda mbinguni.
He was talking about his ascension to heaven.
Sasa ukienda pia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza na mstari wa kwanza,
When you read Acts chapter 1 verse 1, I want to show you some.
nataka nikuoneshe kitu. Mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume alikuwa ni Luka.
Luke wrote the Acts of Apostles.
Na Luka alikuwa sio mwanafunzi wa Yesu.
Luke wasn't a disciple of Jesus.
Alikuwa ni daktari tu.
He was a doctor.
Alafu tena alikuwa ni mtu ambaye alikuwa tuseme au watu wa kufanya upelelezi.
He was kind of like an investigator.
Alikuwa pia ni tuseme kama jasusi.
He was like an investigator.
Alikuwa kama tuseme mwanaharakati. Alikuwa mwanaharakati. Sijui wanaharakati kwa Kiingereza, mtasaidia Waingereza.
Okay. Okay, let's go.
So Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa huyu Luka alikuwa akiongea na mtu mmoja pale.
Luke, he was talking with somebody over there.
Ukianza kusoma sura ya kwanza, kitabu hii kile cha kwanza
The first book that he wrote,
nilikuandikia Theofilo
I wrote to you, Theophilus,
kwa habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufundisha na kufanya.
for everything that Jesus started teaching and did.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kitabu kile cha kwanza ni kitabu gani?
The first book, what was it?
Ni kitabu cha Luka, ndicho alichokuwa akimwambia.
It was Luke.
Kitabu kile cha kwanza nilikuandikia.
It's the first book he was talking about.
Kipindi ambacho wanazungumza pale, hawakuwa sehemu nyingine, walikuwa Antiokia.
When they were talking, they was in Antioch.
Na huyu Theofilo alikuwa kuhani wa kanisa la Antiokia kule ambako akina Paulo ndiko kulikuwa senta ya Injili.
And Theophilus, he was a priest in Antioch church, where Paul was and was the center of gospel.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa alikuwa akimueleza matendo ya Roho Mtakatifu kwa mitume, akianza kumkumbusha kitabu cha Luka alichokiandika.
He was talking about the act of the Holy Spirit by reminding him of the book of Luke.
Kitabu kile cha kwanza nilikuandikia.
The first book I wrote to you, he was talking about the book of Luke.
Anaeleza kitabu cha Luka. Sasa nimesema hivi, ukisoma ile sura ya 24 na mstari wake wa 45, uanze 44 kushuka, ni mwendelezo wa kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia sura yake ya kwanza mpaka sura yake ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8.
When you read 24, 45, it's continuation of Acts of Apostles from chapter 1, verse 1 to 9.
Ni mwendelezo wa pale.
It's continuation from there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Anasema hivi,
He says that
wanafunzi wake katika kuzungumza kuwaaga, anawaambia hivi, mimi nenda zangu, lakini nyinyi mtapokea nguvu kisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
his disciples through talking, he told them, I'm leaving. But you're going to get power. The Holy Spirit is going before you.
Petro akachukua wenzake, mje kwanza, mje kwanza.
Peter came and took others and said, come, come.
Huyu mzee tumekaa naye ametuambia ameleta ufalme, lakini mbona anataka aende tu, hatumuelewi.
We've been with this man for a long time. And he says he's going to bring the kingdom. But he's about to leave. We don't understand him.
Hatumuelewi.
We don't understand him.
Sasa ikabidi sasa kwanza wao wenyewe kuna muda walikuwa wanagombana juu ya utawala.
They had to themselves. There was sometimes they were fighting for the kingdom.
Nani atakayekuwa mkuu?
Who's going to be on top?
Wanaanza kuchaguana nani atakayekuwa mkuu.
They were looking at each other.
Yesu anakuja kumwambia hapana, aliye mkuu katika ufalme wa Mungu ni yule aliye mtumishi wa watu.
Who's going to be the great? They say anybody who's great in the kingdom is somebody who's a servant.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Walikuwa hauelewi mpaka hapo, hata kama anawaeleza namna gani.
They didn't understand the kingdom until then.
Petro akasema wewe ndio msemaji, wakamwambia wewe ndio msemaji, wewe ukaongea na mzee.
Peter said, you are the spokesman. You are the spokesman.
Kaambia mzee, sasa mimi nina swali.
He said, I have a question, man.
Baba, sisi tunajua kwamba huyu nani Daniel alitabiri kwamba ufalme ambao utakuja utakuwa ufalme mkubwa sana, ambao utakuwa kama mlima unaongezeka na kujaa dunia.
We know that Daniel said, the kingdom that will come will be great. He'll be like a mountain that grows and expands to the earth.
Sasa mimi nashangaa unatuambia vitu vingine.
And I don't understand, you say something different.
Tulitarajia uanze kutuambia kwamba Petro utakuwa waziri ndani ya ufalme.
I was looking for you to say, Peter, you're going to be a minister.
Tulitarajia kwamba utaambia Yakobo naye awe waziri wa mambo ya ndani.
We thought you were going to say James. You could be the minister of Interior Affairs.
Tulitarajia utamwambia huyu mwingine fulani awe amesimamia madini ndani ya nchi.
I thought the other guy, you're going to look after the resources in the country.
Lakini mbona hatuelewi mzee? Unasemaje?
But we don't understand, what are you saying?
Yesu akasema
Jesus said, hey, you haven't understood yet.
bado hamjaelewa bado ufalme. Alisikitika sana.
He was so disappointed.
Ndio maana utasoma sasa kwenye kitabu kile cha Luka ninachokizungumza.
That's why you read from Luke.
Yesu akasema kazi niliyoifanya bado haijaeleweka.
Jesus said, the work I did, it hasn't been understood.
Na hawa ndio ambao nimewachagua mimi ili wabaki wananidhihirisha duniani, lakini bado hawajauelewa ufalme.
And these are the ones I appointed so that can represent me on earth, but they haven't understood the kingdom.
Biblia inasema kwamba ikabidi sasa afanye kazi ya ziada.
The Bible says he has to do something different.
Akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
He has to open their brain so that they can understand the scriptures.
Hakuna akili zimekufa, bado hawajamuelewa.
He saw the mind was dead.
Ikabidi sasa ashughulike sasa na akili zao wapate kuelewa na maandiko.
They haven't understood him. He had to deal with their mind so that they can understand.
Walikuwa muelewe.
They didn't understand him.
Ni hatari sana kuzichezea akili zako.
It's very dangerous to play with your mind.
Hapo ndipo shetani huwa anakuja kuingia na Mungu ndiko anakuja kuingia hapo hapo.
That's when the devil comes and enters. And that's where the God comes and enters.
Hakuna namna ya Mungu kukutawala kama akili zako zimevurugwa.
There is no way God can rule you when your mind is disturbed.
Hakuna jinsi ya Mungu kukusaidia kama akili zako zimechezewa.
God can't help you when your mind is crippled.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho sura ya 2 na mstari wake Wakorintho wa pili sura ya 4 na mstari wake wa 4.
The Bible says from Corinthians, 2 Corinthians 4:4, the Bible says,
Biblia inasema hivi, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii
for those who God of this earth,
amewapofusha fikra zao
he have blinded their thoughts.
wasioamini, isiwazukie nuru.
They don't believe.
Sema nuru.
So that the light can come to them. Say light.
Amepofusha fikra, akili zao, ili kwamba isiwazukie nuru.
He blinded their minds so that the light can shine on them.
Hiyo nuru anaeleza hivi, ambayo ni sura yake Kristo.
The light is talking about the likeness of Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa shetani kazi yake kubwa, anaelewa kwamba kupitia uwezo wa asili ambao ndio akili, hapa ndiko kuna sura ya Mungu ambayo inamfunua Mungu duniani, na hapo hapo ndiko anakuja kuweka uzio.
So the devil and his big work, he understands through the mind. There is where there's likeness of God through in human. And that's where he put blindness.
Ndio maana bora uwe kipofu, na kuambia uwe kipofu cha macho
That's why it's better you become blind, eye blinded, than be mind blinded.
kuliko kuwa kipofu cha akili. Bora uwe kipofu cha macho kuliko kuwa kipofu cha akili.
Better be eye blinded than brain blinded.
Shetani anapofusha fikra.
The devil blinds the brain.
Ameanza kusema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii.
For those, the God of this earth,
Ukisoma hiyo dunia kwa Kiingereza ni world.
if you say the dunia in English is world,
Manake sio dunia ambayo ni earth.
we're not talking about earth, we're talking about a world.
Sio tere au dunia hii, lakini ni world, manake ulimwengu.
World.
Neno ulimwengu kwa Kiingereza, kwa Kigiriki ni cosmos.
The world in Greek is cosmos.
Manake kwamba ulimwengu wenye ushawishi.
It's talking about the world of influence.
Sasa anasema hivi, Mungu wa ulimwengu wenye ushawishi
The God of the world of influence, he has blinded minds.
amewapofusha fikra. Sikia, Shetani ametengeneza mifumo mingi duniani.
Listen. The devil is structured some ways, and I'm going to tell you that all the structures the devil puts,
Na nikwambie hivi, mifumo yote shetani aliyotengeneza duniani inalenga sehemu moja tu kwenye akili za mwanadamu.
there's only one way, is the human brain.
Yote inalenga kwenye sehemu hii, mifumo yote.
Everything goes from everything. Every structure goes to one thing.
Ndio maana leo kwa mfano tuende kwenye ulimwengu wa mtandao.
That's why today, if you're talking about internet,
Mtu anaweza kushinda kuanzia asubuhi mpaka jioni yuko kwenye TikTok.
somebody can be on TikTok the whole day,
Lakini huyo mtu mwambie tu dakika moja asome Biblia, usingizi unamwingia.
but the man can't read the Bible in 1 minute, even 15 minutes.
Sasa ujiulize ni kwa nini?
Ask yourself why.
Shetani ametengeneza mfumo, Mungu wa ulimwengu huu ametengeneza mifumo ambayo mifumo inakuvuta, inakuwekea uzuio
The devil has structured a way, he structured a way. This method, they bring a barrier, and that's the blindness.
na ndo upofu, haikupi namna ya kuweza kukaa na Mungu.
They don't give you a way so that you can live with God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura yake ya 12 na mstari wake wa 32.
The Bible says in Chronicles,
Anasema hivi, nao wana wa Isakari,
and the sons of Issachar,
watu wenye akili za kutambua nyakati na majira ya nini kiwapasacho Israeli kutenda.
those people with judgment to find the seasons, what is the Israel going to do?
Shetani mifumo anayoitengeneza ni ya kuja kukuingiza, kukupotezea nyakati,
The devil, his structures, his method is to mislead you from seasons,
na katika nyakati hizo usijue nini cha kutenda kwa ajili ya uwepo wako duniani.
so that in those seasons you won't know what to do on earth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mnanielewa ndugu zangu?
Can you understand me?
Yaani mtu anaweza kukaa, kwa mfano sisi wengine wakina mama, anaweza kuona mtoto muda wote yuko kwenye katuni tu,
Somebody can see it, for example, a mama can see a child on cartoons every day, and you think the child is having fun.
ukafikiri ni sawa, mtoto anajifurahisha, lakini ule ni mfumo ambao shetani anauleta ili kuanza kuweka uzio ndani ya mtoto mapema kwenye ufahamu wake, ili kwamba isije ikamzukia nuru.
But it's a method the devil brings so that it can put early the blindness in the key, so that the light can shine on the key.
Nuru ametafsiri nani Daudi kwenye kitabu cha Zaburi sura yake ya 119 na mstari wake wa 105, amesema hivi, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia.
The light has been translated by David in Psalms. He says, your word is the light of my word and the light of my way.
Manake hiyo nuru ni neno la Mungu ambayo shetani anakuja anatengeneza mifumo, ile mifumo inaweka ngome kwenye akili.
Which means the light is the word of God that the devil put the method. One method,
Sasa neno la Mungu linakuwa na ugumu wa kuingia ndani ya akili.
the word of God can get into you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo sasa mifumo yote ile ambayo shetani ametengeneza ni kwa ajili ya kutengeneza ngome kwenye akili za mwanadamu, ili kwamba kusipenyeze nuru yoyote, ambayo nuru ameeleza hivi, isiwazukie nuru ya Injili iliyo sura yake Mungu.
So, all the method the devil creates is to create a barrier so that nothing can penetrate, and the light, so that the lights can shine on them.
Manake iko hivi, nuru inapoingia ndani ya mtu ambayo ndio neno la Mungu, linakuja kufunua ile sura ya Mungu tena.
That is the likeness of God. When the light gets in a human, it comes to reveal the likeness of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo mifumo yote ambayo shetani ametengeneza ni kwa ajili ya kuweza kupofusha akili za mwanadamu.
Every method the devil structures so that he can blind the human mind.
Na kule kupofusha akili za mwanadamu kunakuja kufunga fikra ili hizi fikra zisiweze kupokea.
And to blind the human mind, it's blind the thought so that the thought can receive.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ukiangalia kwenye kitabu cha
If you look in the book of
Wakorintho wa pili sura yake ya 10 na mstari wa 4,
2 Corinthians chapter 10 verse 4,
pale anaanza kueleza vitu vya ajabu sana.
he's talking about some incredible things.
Anasema kwamba japo tunaenenda katika mwili, lakini vita vyetu si vya jinsi ya nini?
Though we go in flesh,
Ya mwili, bali vina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome.
but our fight is not by flesh, but is power in God, so that we can win a fault.
Mimi kipindi ambacho nasoma Biblia nilikuwa nafikiri kwamba ni vile ambavyo wakina Gwajima, wajua wale wanaopenda maombi, twende tukemee, tuangushe ngome,
When I read the Bible, I was thinking about Gwajima. Those who go to the prayer, they say like, let's make the fort fall.
eh? Upande huu kunaonekana kuna majini mengi, tuangushe ngome upande huu, achilia fire upande huu.
Let's turn the fortress.
Mimi nikafikiri kwamba ni vita vya namna ile vya maombi, kwamba unaachilia moto, unaachilia nguvu, kwamba tunaachilia bomu iangushe zile ngome.
Let's give fire this side. I was thinking it's about prayer. You leave fire. You leave the bomb so that it can fall the fortress.
Hii haiko hivyo.
It's not like that.
Biblia inasema kwamba tukiangusha ngome za mawazo
When we make the fortress of our thoughts fall, the fortress of brain,
ni ngome za fikra. Fikra maanake kwamba shetani anatengeneza mfumo ambao unakuja kutengeneza ngome kwenye akili, ngome kwenye ubongo.
the devil puts a method that creates a fortress in our mind.
Na
The fortress in the brains.
ushawahi kuona ngome?
Have you seen a fortress?
Ngome.
A fortress.
Wanatheolojia wanasema vizuri,
The theology says good.
kambi ya shetani.
A camp of the devil.
Sikia,
Listen.
wanatheolojia wanasema hivi kwenye tunaona ule ukuta wa Yeriko.
The theology says, you see the wall of Jericho, they say,
Wanatheolojia wanasema hivi, ulikuwa na upana kiasi kwamba gari mbili zinaweza kupishana hivi.
the wide two cars can pass each other.
Ule ukuta wa Yeriko ndo zinaitwa ngome zile, kiasi kwamba adui yeyote hawezi kupenya na kuingia.
The wall of Jericho. Those are fortress. So that the enemy, no enemy can penetrate.
Kwa hiyo shetani anatengeneza mifumo hii inayotuendesha ya kisiasa, mifumo ya elimu za kidunia, mifumo ya kila aina iliyoko duniani, kwa sababu ya kuja kutengeneza ukuta ambao ukuta hautaruhusu neno la Mungu hata moja lipenye.
So the devil makes a method that he can lead us in politics, in educational world, any form of method, so that he can create a wall, so that that wall can't let any God's word penetrate.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndio maana ukiangalia kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya 13 na mstari wake wa 19 anasema hivi, wale watu wasioelewa ufalme, shetani neno la ufalme.
And that's why if you look in Acts 3:19, it says, the people don't understand the kingdom.
Baba, ungesoma, mtu mmoja angesoma hapo pazuri sana.
Nani huyo?
13 Mathayo mstari wa 19.
Matthew 13:19.
13 Mathayo
19.
19. Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
19 imeenda wapi? Kila mtu alisikiapo neno la ufalme
Ndio.
Yes.
asielewa nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Amina.
Unisikilize sasa.
Listen to me.
Unifuate vizuri hapa.
Follow me.
Shetani yuko hivi.
Here's how the devil works.
Shetani anaweza kukuruhusu uangalie vitu vingine vyote.
The devil can let you watch everything.
Shetani anaweza kukuruhusu uende mahali pengine popote.
He can let you go anywhere.
Shetani anaweza kukuruhusu ujifunze vingine vitu vyote, lakini hawezi kukuruhusu ujifunze neno la Mungu.
The devil can let you learn anything. He can let you learn the word of God.
Amesema hivi,
He says,
mtu yeyote anayesikia neno la ufalme
anyone who listens to the word of kingdom and don't understand,
asielewe, shetani huja na kulichukua mahali lilipopandwa.
the Satan comes and take it where it was planted.
Sikia, shetani huwa hatoki kuzimu kama unaangalia TikTok.
Listen, the devil, it doesn't come from hell. When you look at TikTok or watching TikTok, the devil doesn't come from hell when you're on Facebook.
Shetani huwa hatoki kuzimu kama uko Facebook. Shetani huwa hatoki kuzimu kama uko kwenye uzinzi.
The devil doesn't come from hell if you're doing adultery.
Shetani huwa hatoki kuzimu kama uko napiga.
The devil doesn't come from hell when you are, you know.
Ha? Shetani huwa anang'oka kutoka kuzimu kama kuna neno la Mungu linahubiriwa.
The devil comes from hell when there's a word that is being preached.
Biblia inasema hivi, asielewe nalo huja, yaani anakujaga haraka.
The Bible says, so that I won't understand, he comes. He comes too fast.
Twende, kuna neno la Mungu linahubiriwa, twende kulitoa kwenye akili za ule mtu.
There's a word of God over there being preached. Let's go.
Hakuna kitu kingine ambacho kinamtoaga shetani kuzimu, ni neno la Mungu.
Only the word of God brings the devil from hell.
Yeye mwenyewe huwa hawezi kutuma Apolonio, sijui anafolia anasema, hawezi kutuma pepo yoyote ile inayojulikana.
He can't send Apollo.
Wengine wanasema Lewi azali joka, sijui.
He can't send any kind of jinn.
Hawezi kutuma vitu kama hivyo.
He can't send any demon.
Anasema we uende, we uende kushindwa naye na mwenyewe, yaani yeye mwenyewe.
He said, I'm going to go by myself. He came himself.
Ndio utaona sasa ukubwa
Then you can see the greatness, the mind of the human
wa akili za mwanadamu ambazo zinategemea neno la Mungu linaloweza kufunua sura ya Mungu duniani.
that can rely on God's word, that can show the God's likeness.
Acha nipande zangu hapa.
Let me get up here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mnanielewa kidogo kidogo?
Can you understand me?
Unanielewa kidogo kidogo?
Can you understand me a little bit?
Nakaribia kumaliza kwa sababu ya muda.
I'm almost done because of time.
Nakaribia kumaliza.
Almost.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Andika kitu kimoja kinachosema
Write something down that says
mabadiliko
changement,
ya kiakili.
mind changement,
Mabadiliko ya kiakili.
mind changement.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nisikilize sana.
Listen to me.
Yaani unisikilize kuliko vitu vyote ambavyo ushakusikia.
Listen to me attentively.
Kwa sababu Mimi neno hili kipindi ambacho Roho Mtakatifu ananifunulia, sijawahi kuzungumza kitu kama hichi.
Because when the Holy Spirit reveals to me, He has never spoken about this.
Mna vitu vichache sana, lakini vingi sana.
There's a little bit I've talked about, but
Baada ya mchungaji kuniambia utafundisha,
when the man of God told me I'm going to preach,
ilibidi nikae na Mungu akaanza kunifunulia vitu ambavyo nilimwambia Mungu, hivi ni siku ya pili au siku ya tatu, hivi vitu ambavyo unaniambia visipoanza kunisaidia mimi sitaenda kufundisha.
I had to sit with God and He revealed something. I told God, today is Tuesday or Wednesday. These things that you're showing me, if they're not helping me, I'm not going to teach them.
Bora niende kufundisha somo lingine, manake vianze kwanza kunisaidia mimi,
They should start by helping me first,
ili nisije nikapofushwa siku moja.
so that I won't be blinded one day.
Mnaanza kusema mtumishi tuliyemwonaga madhabahuni ameshaanza
You see, the man of God who's doing that is now.
vianze kunisaidia mimi mapema
No. They should start by helping me first, early, before they help anybody else.
kabla havijasaidia mtu mwingine. Sitaki utumishi wa kuigiza kuja kufundisha vitu ambavyo havikusaidii.
I don't want to come here and act as if I'm a man of God that won't help you.
Hapana. Sitaki na visinitokee kabisa.
I don't want that to happen to you.
Kukemea watu vitu ambavyo mwenyewe unafanya hivyo vitu mimi navipinga.
I rebuke that.
Nataka Mungu anisaidie chochote nitakachokuwa nakizungumza.
I want God to help me. Anything that I say, first, the week I'm going to teach, they should start by working for me first, so that I won't be judged more.
Kwanza ile wiki yenyewe naenda kufundisha, vianze kunihudumia mimi kwanza, nisije nikapata hukumu zaidi. Kwa sababu unapoambia watu vitu unavyovifanya, manake unahukumu watu, na Biblia inasema msihukumu msije mkahukumiwa, kwa sababu mnajua adhabu yenu ni kubwa zaidi.
When you tell people what you do, you're judging people, and the Bible says don't judge so that you won't be judged.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Elewa hilo jambo.
Understand that.
Nimesema nini? Mabadiliko
I'm talking about the changement of the brain.
ya kiakili.
I mean the mind.
Tunataka tupate sasa suluhisho
We're going to get a solution.
baada ya akili za mwanadamu kuchafuliwa kwenye sura ya 3 ya Mwanzo.
After the mind of human being tarnished,
Hapo hapo ndipo shetani alipoingia kuichafua sura ya Mungu ndani ya mwanadamu.
that's when the devil entered, so that he can dirty the likeness of God in the human.
Ukiangalia Mwanzo sura yake ya 3 na mstari wake wa 6,
If you read Genesis 3:6, the Bible says,
Biblia inasema hivi: mwanamke alipoona
a woman, when she saw
ya kuwa mti ule wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni wa kutamanika kwa maarifa, akachukua ule mti, ule tunda, akala, akampa mumewe naye akala.
that the tree was worth for food, it looks beautiful and it's good looking. He took the fruit and he ate it. And he gave the husband, and the husband ate.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unaweza ukajiuliza swali moja.
You can ask yourself a question.
Mwanamke alipoona ule mti wafaa kwa chakula, je, alikuwa uoni siku zote?
When the woman saw fruit was good,
Alikuwa anauona. Hiyo kuona ilitoka wapi?
what the seed came from?
Mwanamke alipoona mti unafaa kwa chakula, mti ambao waliambiwa kwamba huu mti haufai kwa chakula, yeye akaona yeye mti unafaa kwa chakula.
When the woman saw the tree was worth eating, the tree that they were told is not edible, she saw that it's edible.
Kulikuwa ni nini ambacho kilitokea mpaka mabadiliko ya kuona kwa kwanza ikawa tofauti na kuona kwa pili?
What happened? So what changed so that the first thinking and the second is different?
Shetani alipenya kwenye akili,
The devil get into the mind.
na kilichopenya kwenye akili ni taarifa,
And what got into the mind was information.
ambayo hii taarifa ni ya kile kile alichomwambia Mungu, lakini kwa kukibadilisha.
And this information is the same thing that he taught God, but changing it.
Mungu aliwafanya hao watu kwa sura na mfano wake.
God made them in his likeness and image.
Maana yake kwa lugha nyingine walikuwa kama Mungu wapi duniani, si ndio?
They were saying they were God on earth.
Sasa shetani alipokuja
And when the devil came,
alianza kuongea maneno ya yule mwanamke ajione kwanza hana Mungu ndani.
he started saying something to the woman so that she can see she don't have God in her.
Sasa anatakiwa aanze kumtafuta Mungu.
She has to go and look for God.
Kumbe Mungu alipowaumba tayari alikuwa ameshakuwa na yeye Mungu tayari ndani.
And when God created them, they had God in them.
Sasa ndio anasema kwamba Mungu anajua siku mtakao kula matunda haya mtakuwa kama yeye Mungu.
Because God knows when you eat these fruits, you'll be like God.
Kumbe tayari huku alikuwa ameshakuwa kama nani?
Already they were like God.
Sasa kupitia taarifa ilikuwa imeshaharibu mfumo wote ndani yake wa yeye kuhisi kwamba hana Mungu.
Through the information, they destroy his structure so that they can feel doesn't have God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Shetani haendagi mbali, kwanza akuja na vitu vipya.
The devil, he doesn't have nothing new.
Shetani kile kile ulicho nacho ndio atakuja kukudanganya kwacho, kile kile
The devil will use whatever you have to lie to you.
hicho hicho, hiyo hiyo jinsia hiyo ulio nayo ndio shetani anakuja kukudanganya nayo hiyo hiyo.
The same thing you have. The gender you have. The devil will use it to lie to you.
Unanielewa?
You understand me?
Yaani hakuwagi na kitu kipya kwamba yeye anakuja na kitu.
He have nothing new.
Yaani vitu wewe ulivyo navyo ndivyo anakuja kudanganya kwako.
What you have is what he's going to use.
Anasema eti hapana, mtakuwa kama Mungu nyie.
He said, you'll be like God.
Mungu Sana anamjua mbinguni.
God is too clever, know him in heaven.
Huwa anapenda yeye kumiliki miliki.
He only wants to reign.
Hapo hamna umiliki hapo.
You don't rule nothing.
Hamna umiliki.
You don't rule nothing.
Yeye anajua kwamba siku mtakao kula huo mti ndio siku ambayo mtaanza kumiliki na nyinyi kuwa kama yeye.
He knows when you eat the fruit, that's when you start ruling and being like him.
Sasa nyinyi mbaki hivyo wajinga tu.
Just be fools like the way you are.
Sasa unaona Biblia nayo haikuandika vitu vingi.
You know, the Bible didn't write so many.
Lakini ile ilikuwa historia isiyokuwa ya kawaida, ilikuwa ya muda mrefu kwa sababu ni maagizo yaliyopewa kwa muda.
It was a long conversation. It was a long conversation.
Unajua Biblia kama usipoisoma kwa ufunuo Roho Mtakatifu huwezi kuelewa, si ndio babangu?
You know Bible, if you don't understand by the review,
Kwa sababu gani? Ukiangalia kwenye kitabu hicho hicho anasema hivi, akachukua matunda yule mti akala, akampa mumewe naye akala.
if you read in Genesis, he took the fruit and ate, and he gave the husband and ate.
Yaani huo muda akala, huo muda akampa mumewe.
And the same time he gave the husband.
Hapana, haikuwa vile.
No, it wasn't like that.
Kulikuwa story kwanza, mume asingekubali kwa haraka. Ulikuwa ni mtihani.
The husband was not going to accept it easily because he was given,
Kwa sababu yeye ndiye alipewa maagizo. Isingekuwa tu anachukua anakula naye anakula, hapana.
he wasn't eaten.
Kulikuwa na maelezo, nani kwanza aliyekuambia hiyo taarifa?
There has to be something. Who gave you the information?
Si unaona huku nisha kula, kwa sababu yeye ndiye alianza kula.
You see, I've eaten.
Nisha kula sikubadilika.
I've eaten, I didn't change nothing.
Na wewe ukule, maana kulikuwa vitu vingi vilivyopita hapo.
And you eat. So there were so many things that happened.
Ushawishi mwingi uliopita hapo.
There were so many influences so that they can accept.
Ndio Bwana akaweza kukubali. Wanaume sio rahisi kubali vitu ovyo kama unajua waandishi walichukua chukua vitu kidogo kidogo tu kutaka kutuonyesha kwamba sio wanaume tulikuwa wadhaifu.
Men don't accept easily things. They just took, small things.
Hapana, mwanaume akukubali kirahisi bwana.
And so that the men were weak. No, they wasn't weak.
Hakuwa rahisi kukubali bwana.
The man wasn't weak to accept.
Kulipita mtihani mkubwa pale.
There had to be an exam or test.
Kwa hiyo shetani akatengeneza huo mfumo wa kumuonesha kwamba ndani yako hamna uungu wowote, unatakiwa uanze kutafuta uungu.
So the devil made a method so that he can see there's no godness in you.
Sikia, Mungu alimuumba mwanadamu,
Listen, God created a man.
hakutaka mwanadamu aweze kujua mema na mabaya.
He didn't want the man to know what's good and bad.
Hakutaka.
He didn't want that.
Alitakiwa mwanadamu kuishi kwa kitu hichi moja tu, mema.
He wanted a man to live by one thing. One thing, good.
Hakutaka mwanadamu aishi kwa vitu viwili kwa mkupuo.
He didn't want a man to live by two things.
Kwa upendo wake kwa ajili ya mtoto wake hakutaka.
For his life, for his kid, he didn't want that.
Alitaka mtoto wake aishi kwa kitu kimoja tu.
He wanted his son to live by one thing.
Hakupenda mwanadamu awe na mambo mengi.
He wanted a man to have so many things.
Alitaka tu aishi tu kwa mema tu.
He wanted him to live by good.
Na maisha yake sasa kwa hiyo mema asianze kutafsiri utu wake wa ndani
And his life with the goodness, he can explain his likeness inside according to what he sees.
kulingana na vitu anavyoviona, bali ule utu wa ndani ule
So that his inner likeness
ndo uanze kumwambia kwamba hicho sio asili yako.
will start telling him that this is not a tradition.
Lakini shetani sasa baada ya taarifa kuja ya kumuondolea kwanza Mungu ndani yake, ndipo sasa akaanza kuona vitu vya nje vinaweza kumpa Mungu ndani.
When the information came to remove the God in him, and that's when he saw the outside thing can give God him.
Nisikilize sana hapo.
Listen to me.
Akaanza kuona vitu vya nje vinaweza kumpa Mungu.
He saw the exterior thing can give him God.
Alipokula matunda
When he ate the fruit,
wakafumbuliwa macho.
they opened their eyes.
Unaweza kuelewa kufumbuliwa macho kwa aina gani?
What do you understand by their eyes were opened?
Wakafumbuliwa macho aje?
How were their eyes opened?
Wakajiona kwamba wako uchi.
They saw themselves naked.
Kijana,
Youth.
sio kila kitu ambacho kinapendeza macho ni cha kuparamia.
Not anything that glitters you have to run.
Sio kila ambacho unakiona ndicho cha kukifuata.
Not everything you see, you should follow.
Vingine utavifuata, badala ya kukufumbua macho vinakupofusha macho.
Something you go follow, instead of opening your eyes, they're going to blind your eyes.
Maanake ile kufumbuliwa macho haikuwa ya kawaida, ilikuwa sasa ya maisha yake yaanze kuendeshwa na vitu vilivyo nje yake.
This means to open your eyes wasn't easy. It was like his life to be led by the exterior factors.
Ndio maana maisha yalianza kuwa magumu, kwa sababu maisha yake yote yalianza kutafsiriwa na vitu vinavyoweza kumzunguka.
That's why life was hard, because his life was not determined by the exterior factors.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa nisikilize.
Listen to me.
Andika kitu kimoja kinaitwa information.
Write something. Information.
Information, information.
Taarifa
Taarifa. Ndio kitu kilichokuja pale.
is something that came.
Neno information
The word taarifa,
kuna vitu viwili.
there's two things.
Kuna neno in na kuna formation.
There's in and there's formation.
Unisikilize sana.
Listen to me.
In na formation.
In and formation.
Neno in ni ndani.
The word in, it's inside.
Si ndio?
Is it? Is it?
Bisha sasa kama sijui Kiingereza. Neno formation ni kutengeneza, ndio au sio?
The word formation is to making. Is it that or not?
Kuumba, ndio au sio?
Is to create. Yes or no?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kutengeneza, kufanya au kuumba, ndio au sio?
To create, yes or not?
Ndio, si ndio? Information iko hivi.
Information is like this.
Waingereza hawakuwa wanakurupuka kutafsiri vitu au kutafsiri lugha.
The white people, they didn't,
Walikuwa wakitafsiri lugha na kuangalia maelezo ambayo yanaweza kuwa ndani ya lugha kumsaidia mwanadamu.
they translated languages to see which words can help the human.
Ndio maana Kiingereza ni lugha ambayo ni nzuri, acha itawale dunia.
That's why English is a good language. Let it rule the world.
Acha itawale dunia. Sasa information maana kwamba iko hivi.
Now, information, taarifa, information,
Taarifa inakuja kuingia in, inakuja kuingia ndani.
it gets in.
Inapoingia in ndani, ile taarifa inakuja kufanya formation, maana inakuja kuumba.
When it gets inside, when it gets inside, it makes a formation, which is a creation.
Manake leo ulikuwa mtumishi wa Mungu mzuri,
Today you was a good man of God.
taarifa inaingia ndani na kuja kukuumba kulingana na aina ya taarifa inayoingia ndani.
The information comes in you and it creates you according to information that is coming.
Kama ni mtu aliyeleta taarifa kwa ajili ya pombe,
If somebody brings information about drinking, you won't go committing adultery.
hautaenda kwenye uzinzi, utaenda kwenye pombe, kwa sababu aina ya taarifa iliyoingia ndani
You will go drinking because the type of information that getting is about drinking,
ni ya kuhusu pombe na ilikuumbia pombe ndani.
and it's created alcoholism in you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndio kazi kubwa ya taarifa.
That's the great thing about information.
Ndio maana Yesu naye anasema kwenye kitabu cha Luka sura yake ya 4 na mstari wa 18.
That Jesus says in Luke 4:18.
Anaanza kusema hivi,
He starts by saying this.
Roho wa Bwana yu juu yangu.
The Spirit of God is upon me.
Kwa nini Roho wa Bwana yuko juu yangu? Ananipaka mafuta.
Why the Spirit of God is upon me?
Sababu gani ya kunipaka mafuta?
Because it's appointed me. Why it's appointed me, anointed me, so that I can preach the word.
Nihubiri habari. Ndio neno la kwanza. Habari ndio neno la kwanza. Vitu vingine vyote vitafuatisha, kuponya, kufungua hawa, lakini information kwanza.
Everything follows. The information is first.
Manake kwanza kuunda hao watu ndani yao.
Creating the people inside.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sura ya Mungu ianze kwanza kurejea ndani ya akili, zianze kusafishwa.
So that the likeness of God can get in and cleanse the brain.
Ianze kufanyika tena information ndani.
So that they can start creation of information.
Na ndio kitu ambacho shetani huwa anakipigania kwa namna yoyote, kuleta taarifa ndani.
And that's what the devil fights every day, to bring information.
Ndio maana shetani yuko makini sana, hawezi kukuruhusu kwa namna yoyote uweze kushika hata mistari miwili ya Kibiblia.
That's why the devil can let you so that you can get two verses in the Bible.
Hawezi.
He can let you.
Lakini kuna watu hapa ambao ni wajasiri wa kujua wachezaji 10 na wachezaji 20 wa Barcelona.
But there's some people here. They're so, they know all the 20 players of Barcelona.
Kuna watu hapa wana akili za kujua wachezaji wote wa Simba.
They know all the players of Simba.
Kuna watu ambao wanajua, umwambie tu nipe tu andiko 4 kwa mkupuo, simama hapo nipe andiko 4.
Tell them they know. Give me 4 words.
Hajui. Lakini umwambie Real Madrid kocha wa kwanza 1999 alikuwa nani?
They don't know even 4 scriptures. Tell him Real Madrid, who was the first coach in 1997?
Anajua.
They know.
Kocha wa pili anajua mpaka kocha aliyoko, anajua wachezaji wote wanaochezaga wa kwanza na wanaobadilishwa wote, anajua majina yao.
They know the second coach. They know. They know all the players who play. And the sub, they know the names.
Kuna mtu ambaye anajua maneno ya umbea
He knows. He knows gossiping
kuliko kila kitu kwenye maisha yake.
above everything on their lives.
Huyo mtu huyo umwambie tu nisomee tu, nipe tu andiko hizi mbili ambazo nalijua tu kwa mkupu, ajui.
That person, if you tell them, give me 2 scriptures that you know, they don't know.
Na ndicho shetani anasema, mtu wangu huyu. Shetani huwa anajivunia sana hao watu.
The devil is so proud of those people.
Unaweza kufikiri kwamba unaamini Mungu, hauamini Mungu.
You think you believe God, you don't believe in God.
Hauamini kama huna neno la Mungu, hauamini Mungu.
You don't. If you don't have the word of God, you don't.
Biblia inasema hivi, aniaminie mimi, kwenye kitabu cha Yohana sura yake ya 7 na mstari wake wa 37.
The Bible says, whoever believes in him,
Aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyosema.
who believes in me according to the word that says.
Manake Yesu hatumwamini nje ya maandiko. Yeye mwenyewe amesema aniaminie mimi kama vile maandiko yanasema, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa akijitafsiri kutoka kwenye maandiko yaliyoandikwa na manabii na Zaburi na Torati.
That means Jesus didn't believe in him exception from the word. He believed in all the scriptures.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa kama vile maandiko yalivyosema.
According to the scriptures,
Sasa ukisema naamini na hauna neno la Mungu, hauamini, uko mtupu.
if you say you believe and don't have the word, you don't believe.
Wewe ni sawa sawa na yule mjenzi aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga.
You're the same with the person who built a house on sand.
Biblia inasema kwamba anafananishwa na mtu asiye na akili aliyejenga nyumba yake juu ya nini?
You're like a dumb person who built
Ya mchanga. Mafuriko yakaja akaipiga nyumba ile ikafanya nini?
a house on sand, and when the storm came, it hit because you don't have the word of God within you.
Kwa sababu hamna neno la Mungu ndani yake wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Neno la Mungu likikosa ndani yako wewe ni mawimbi ambayo yanapeperushwa huku na huku.
When you don't have the word of God, you're just like a wind. You go here and there.
Ndugu zangu, unisikize huu ushauri wangu kwako.
My beloved, listen to me. Listen to me, my advice.
Hakuna kitu ambacho shetani ambacho wana anakikimbilia sana kama akili za mtu na kupofusha akili za mtu.
There's nothing that the devil For except the human brain.
Kila mtu aliyoko hapa ananielewa kwa ajili ya hili.
Everybody is here who is here understands me.
Unaweza ukamwona mama ambaye ni mama kabisa, ni wa makamo, baba wa makamo.
You can see a mom.
Huyo baba huwa anaingia kanisani na kutoka,
You can see a father. He goes to church, he comes in and out.
hajui hata andiko moja.
He doesn't even know one scripture.
Lakini huyo mzee utamkuta ndani ya simu yake mko TikTok.
You can find in his phone there's TikTok.
Utakuta huyo mzee ndani ya simu yake mko Facebook,
You can find Facebook in his phone.
mko Twitter.
You can find Twitter.
Kwenye simu yake mko nini kingine mnisaidie? Instagram.
You can find Instagram.
Kitu kingine mnisaidie kitu gani? Utakuta kwamba Snapchat.
Yes, Snapchat.
Maanake kwamba mko vitu, yaani yeye ni anatoka kwenye account nani hii?
You find it's like this one.
Mtandao huu anaingia kwenye mtandao mwingine.
It goes to another internet,
Na huyo mtu huwa anaingia kanisani.
And it goes to church.
Na ukimwona kanisani ni mtaratibu.
And when you find him in church, he's so humble.
Utasema kabisa huyu mzee ni mwenye hekima kubwa.
You find like this guy is so wise.
Utasema huyu mzee sio msemaji wa watu.
He's not.
Kumbe aliharibikaga zamani.
He's so humble. He's damaged long back.
Hamna hekima yoyote ndani yake huyo mtu, aliharibikaga muda mrefu sana.
There's nothing wisdom in him. He had been destroyed back then.
Aliharibika juu ya information.
He was damaged because of information.
Nawaambia kweli, hakuna hekima ya mtu kukosa kujua neno la Mungu.
I'm telling the truth. There is no wisdom without knowing the word of God.
Na kukaa kimya sio hekima.
And being quiet doesn't mean you're wise.
Ni tabia tu ya kwamba sipendagi yangu ya kusema.
It's just like I don't want to talk.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Huyo mtu aliharibikaga muda mrefu sana.
He was damaged long back.
Ndivyo walivyo watu mpaka leo.
That's how people are too today.
Jamani, tuwe makini sana na taarifa.
Let's be careful with information now.
Namaliza. Kuna siku moja nilikuwa mahali fulani, sitataja jina.
I'm going to finish. There's one day, I was somewhere, I'm not going to say the name.
Acha nitaje jina bwana. Nilikuwa Dar es Salaam.
Let me say the name. I was in Dar es Salaam.
Niko Dar, nikaingia kwenye uwanja wa mashindano ya Waislamu ambao walikuwa wakishindana kwa habari za namna ya kusoma Qur'ani, wanaikariri yote kichwani.
I was in Dar. I was in the field. In the field of Islamic. They were talking about challenging of reading Quran from the beginning to the end.
Kuanzia Qur'ani mwanzo mpaka mwisho wanaikariri yote kichwani. Na mimi nikapata nafasi nikahudhuria bwana kwenye huo mkutano.
And I was there.
Nilipelekwa na mchungaji wangu, twende tuone.
I was taken by my pastor to go see.
Nilikuwa nikiona watoto wa Sudan.
I can see the kids who are Sudanese.
Anaweza kusimama anaanza kuongea Qur'ani kuanzia mwanzo,
He can stand. He can start saying Quran from the beginning,
ile nukta ya kwanza mpaka nukta ya mwisho, wanaenda wanafuatilia hivi hivi, mwanzo
from the first word to the last word. First, see when he finishes.
mpaka mwisho, mstari kwa mstari, ukomo kwa ukomo, neno kwa neno, hata kosea neno hata hivi.
A statement by statement, and word by word, word by word, without even misleading one.
Nilishangaa sana.
I was so surprised.
Akasimama mwingine ni watu wa Zanzibar.
The other one stood. He was from Zanzibar.
Akasema wewe sasa utatusomea Biblia.
You're going to read the Bible.
Yaani wewe huyu hapa ni fundi wa kusoma Biblia. Ni Waislamu kumbuka.
This one can read the Bible. Remember the Muslims?
Huyo mtoto akasimama.
He stood up.
Akaanza kusoma Biblia mwanzo.
He started reading the Bible from Genesis.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu mpaka Ufunuo.
He started from beginning to Revelation.
Ilikuwa amemwachia tu masaa, ni anapiga tu.
They just gave him hours.
Anapiga tu.
It's just go, it's just go. It's just go, it's just go.
Anapiga tu. Hawezi kukosea. Mpaka mimi mwenyewe nilikuwa nasema niko mtoto mdogo kwa, yaani mimi mwenyewe ninatoka pale najiona katoto kadogo.
He didn't even make a mistake. When I left there, I saw like I was so young.
Nimeishi miaka yote kwenye imani.
I lived in the faith all years.
Natoka pale najiona kama katoto katoto.
I saw myself like a kid.
Yaani niko katoto, sijawahi kumwamini Yesu.
I was a kid. I haven't believed in God yet.
Nakuja kujiangalia, najua tu maandiko manne.
When I look at myself, I know an Islamic guy knows the Bible.
Mtoto Muislamu anaikariri Biblia. Unaona maanguko yalivyo?
You see how people are being failed.
Manake shetani ameweka uzio.
The devil put the wall.
Wengi tulioko hapa sijui, nasema sijui kama nafunuliwa hivi.
Many of us who are here, I don't know. I don't know if I'm being revealed.
Ni baadhi ya watu wachache ambao wanajua maandiko 10 kichwa hapa tulipo.
There's only a few people here who know at least 10 scriptures.
Unaona maanguko yalivyo sasa.
You see how people fall.
Lakini sasa uangalie sasa maneno ya umbea ambayo yamejaa kinywani.
But look at the gossiping words in their mouth.
Maneno ya umbea ambayo yamejaa kichwani.
Look at the gossiping in their brains.
Ni ajabu mno.
It's so, so, so much.
Ole.
Well,
Kwa na kutahadharisha hivi.
I'm warning you this.
Muda wako wote wa uwepo wako duniani, kitu kimoja kitakachokusaidia kuwa na mahusiano na Mungu
All your time on earth, one thing is going to help you have a relationship with God.
ni kujifunza kwanza neno la Mungu.
First, read the Word of God.
Waimbaji,
The singers,
uimbaji sio shida.
Singing is not a problem.
Huwezi kuwa mwimbaji bila neno.
You can't be a singer without a word.
Utaanguka tu.
You go forward.
Biblia inasema hivi, neno lako nimeliweka moyoni mwangu daima nisije nikakutenda nini?
The Bible says,
Dhambi.
it says that I've put your word in me so that I won't sin.
Kama hamna neno utatenda dhambi tu.
If you don't have the word, you go sin.
Waimbaji wanakataa neno, ndio maana uzinzi unanuka kwa waimbaji.
The singers, they deny the word. That's why adultery is among them.
Neno la Mungu, Biblia inasema kwamba tunatakaswa kwa neno, linakuondoa uovu neno.
It says that we are cleansed by the word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na linapokutakasa neno linarudisha sura ya Mungu, inaanza kuonekana ndani yako.
And the word brings the likeness of God again within you.
Chukua muda wako kama wana wa Isakari waliokuwa na akili za kujua nini kiwapasacho kutenda.
Take your time.
Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na muda kama wana wa Isakari, jifunze kwa wana wa Isakari.
Praise the Lord. Take your time like the sons of Issachar. Learn from the sons of Issachar.
Najua kwamba ni ngumu kuanza, lakini utaweza.
I know it's hard to start, but I know you can do it.
Chukua muda wako kujifunza neno, utaweza.
Take time to read the word. You can do it.
Niwaambie mfano, mimi namalizia.
Let me give you an example. I'm going to finish.
Sijisifu, najisifu katika Bwana.
I'm not praising myself. I'm praising myself in the Lord.
Mimi niliyoko hapa nina uwezo wa kukaa kuanzia saa 1 mpaka saa 7 nasoma Biblia tu.
Him who is standing right there. He has the ability. He has the ability to read the Bible from 7 a.m. to 1 p.m.
Toka nifike hapa Marekani nina mwezi kama na wiki moja.
Till I get here in the United States, I have a month and weeks.
Nimesharudilia Agano Jipya mara 4.
I've repeated the New Testament 4 times, back and forth.
Agano Jipya kwenda kurudi, kwenda kurudi. Na hivi naenda kumalizia, niko kwenye kitabu cha Warumi. Sasa unafikiri ni gharama aina gani naitoa? Kwa sababu najua kwamba sitaweza kujizuia kutokutenda dhambi kama sina neno.
He knows that he can't prevent himself unless he has the word.
Ni ngumu.
It's so difficult.
Wachungaji watapiga kelele, baba mtahubiri, baba mtahubiri theolojia yote ambayo kusoma mtu hatakuelewa.
The pastors are going to say, they're going to preach. You're going to preach all the theology, but they're not going to understand.
Kama watu hawataki kukaa na neno la Mungu.
If they don't want to read the word of God.
Kaa unajifunza lijae kwa wingi, manake ndio inaanza kuweka barrier lenyewe tu, sio wewe hauhangaiki tena kukemea dhambi kwa jina la Yesu.
You start putting up the barrier. You're not even taking it.
Kisha mwana dada watu wamevaa vizuri, maumbile yake yanaonekana, wewe kumuona tu kwa jina la Yesu.
If you see the lady looking good and it's okay, you see like, in the name of Jesus, demon, nah.
Pepo jina la Yesu mengi. Yote vitakusumbua, utakuwa unaona tu kama takataka anapita tu.
You can see like it's just trash.
Unajimaliza mwili wote na kujipiga kwa chini.
You just finish about by hitting yourself.
Haita kaa kwenye neno la Mungu tu.
No. Sit in the Word of God.
Inaanza kukuwekea barrier, unaanza sio vyangu, sio vyangu.
It's going to create a barrier. That's not mine. That's not mine.
Kaa na Bwana atubariki.
God bless us.